Mwanadada ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava hapo awali, nikimzungumzia basi mtu na nyimbo zake ambaye ni kwa jina la Ray C, ameomba basi serikali ingilie kati swala zima la Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na kwamba basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza ku like, ku comment and don't forget to subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Ray C bwana kwenye Instagram yake ameamua kuposti sauti ambayo ameiambatanisha pamoja na picha mbili za mafahari wawili, nikimzungumzia basi Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, huku akisikika sauti yake ikisema kwamba anaiomba serikali au viongozi wa serikali waweze basi kufikia au kulivalia njuga suala hili hapa la hawa wawili ambao wanafanya mziki wa aina moja, na amesema kwamba hizo hapo ni record label kubwa ambazo zinafahamika Afrika, lakini zimekuwa kila moja zikitaka kufanya mambo ili kumfanya mwenzake mmoja ashuke. So anaona kwamba hali hii hapa itapelekea kama zile enzi za kina Tupac Shakur Notorious B.I.G. kwamba walifikia stage sasa mpaka wakauana, na kusema kwamba after 5 years inaweza katokea tatizo kubwa kabisa kwamba Harmonize anaweza kumuua Diamond ama Diamond anaweza kumuua Harmonize kutokana na mabifu ambao yanaendelea kutokea. Na bwana, bifu hili hapa limeendelea kutokea baada bwana ya Harmonize kutoka kwenye record label ya WCB ambako yeye alikuwa signed humo ndani ya WCB, ambako Diamond yeye ndo alimtengeneza Harmonize, lakini baada ya Harmonize kutoka ndani ya WCB ilibidi basi alipishwe fine kwamba ilibidi atoe milioni 600, lakini aliweza kuzilipa na kutoka basi ndani ya WCB. So alivyotoka bwana akaenda kufungua record label yake, akawa na management yake nyingine, lakini kukawa kunaendelea kusikika maneno kwa Diamond na kusema kwamba Harmonize mimi ndo nimemtoa, Harmonize ndo nimemfanya amefikia stage hiyo hapo, lakini hana shukrani. Lakini pia Harmonize alishagi kumjibu na kusema kwamba je, Tanzania nzima basi kama inabidi kupewa shukrani basi inabidi na mimi inabidi Tanzania nzima inanidai kwa sababu mimi pia nimeitendea vitu vizuri Tanzania na pia nimeweza kuwatoa wasanii kutoka sehemu moja na kuwaleta sehemu nyingine. So kama unapotenda wema sio lazima basi ulipo wema, so you have to sit down kwa sababu kuna wakati wa Mungu yeye anaweza kukulipa kwa njia nyingine tofauti na ile ambayo wewe umekuwa ukifikiria. So bwana, hilo ndio bifu ambalo linaendelea kuzuka ama linaendelea kutua. Lakini Harmonize jana aliweza kurejea nchini, lakini aliweza kusikilizisha voice note ambayo alikuwa akiongea na Rayvanny, ikisadikika kwamba Rayvanny pia ana enjoy ama anafurahia baada ya Harmonize kutoka kwenye record label hiyo hapo na kuweza kufanikisha kulipa hizo mamilioni 600 ambayo ilibidi atoe kama fine ili aweze kutoka kwenye record label hiyo hapo, na kusema kwamba ni watu wa Tanzania basi inabidi wawasikilize mtu anavyokuwa na nia kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni mtu mwenyewe ameamua kuwa na kitu ambacho kimetokea au kuna vitu ambavyo yeye anaviona vinafaa mpaka sasa anaamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So mwanadada Ray C bwana amesema kwamba anataka viongozi kwamba hii sauti yake itasikika, yeye kama dada, yeye kama mtu ambaye ana upendo na hizi hapa wote wawili, akimzungumzia basi Rayvanny, I mean, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwamba imekuwa ni beef kubwa na hataki kuona kitu kibaya kinatokea miongoni mwa hawa watu ambao wanafanya mziki mzuri, kwa sababu wao ndio wamepelekea basi mziki wa Afrika, I mean mziki wa Tanzania kwenda kukua Kiafrika lakini na kidunia kwa ujumla, kwa sababu wanafanya vizuri kwenye industry hii hapa ya Bongo Flava. Wamekuwa ni watu ambao watu wengi wamekuwa wakiwatizama, wakiwafuatilia, lakini pia wakiendelea kufanya mziki na kusema kwamba sasa hivi bwana watu hawaendelei tena kudownload kwa sababu hata hivyo Harmonize ameweza kutoa albamu yake High School, lakini kwamba watu wataweza tena kuisikiliza albamu yake na kuendelea basi kutaka kusikiliza yale mabifu ambayo yanaendelea kutoka between hawa watu wawili, na kusema kwamba hii hapa inakuwa ni kitu kibaya kwa sababu italipelekea umauti kati ya mtu mmoja wapo hapo. Kwa tunakwamba basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment, don't forget to subscribe. Endelea basi kuwa kwanza kupata notification ya udambu damu kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine.